Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na mwanadada Sarah. Komenti kwa Wasafi zimekuwa ni nyingi mno baada ya Wasafi kuwa wameposti mwanamke wa bosi wao ambaye alimtesa bosi wao mpaka jamaa akaamua kukaza. Leo hii kajipata ni mkurugenzi ana Wasafi Media, ana record label kubwa, ni msanii mkubwa. Kwa hivyo huyu mwanamke ni moja kati ya chachu ambayo ilimfanya Diamond Platnumz azidi kupambana zaidi. Sarah, mwanamke ambaye Diamond Platnumz anakuambia alimpenda sana miaka 15 iliyopita. Kipindi hicho hajajipata na alikuwa hana mpunga, alikuwa hana pesa, lakini sasa hivi ndio hivyo, ameshajipata na pesa zake, ameshajipata na pesa zake. Kwa hivyo anadai kwamba huyu ndo mwanamke ambaye alimsumbua sana kipindi hicho. So maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Wasafi kuwa ameposti hizo picha, alafu na hapa watu yakaja akasema kwamba Sarah anavaa kiatu namba 46. Huyu akaja akasema wanaume wanapenda sana wanawake wanaofanana na mama zao, hadi nywele kama za mama yake. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu mama jipange. Huyu akaja akasema kwa nini hamchoki kusema Zuchu ajipange, miaka 3 sasa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Sarah ni natural kabisa. Huyu akaja akasema Sarah ni mzuri sana. Imagine hana makeup, imagine hiyo miaka 15 nyuma ilikuwaje. Yakaja akasema Diamond anajuaga namna ya kumpa mtu pesa bila kutoa mfukoni kwake. Hii ndo nguvu ya ushawishi. Kuanzia hapo mdada akapata interview za kutosha, kisha followers wanaingia, alafu Lil Ommy anamuita kesho kwenye interview ya kipindi chake, alafu the rest will be history. Sasa kwamba I'm not a businessman, I'm a businessman. Jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba umeona mbali sana. Huyu akaja akasema pia kwamba Mondi mpeni maisha jamani, hata kamtaji, maana wimbo una trend mpaka kesho. Huyu akaja akasema Sarah ni bonge la demo aisee, akipata matunzo na akapata turmeric OG. Mwingine pia akaja akasema da, maskini Sarah. Mwingine akaja akasema kumbe ni Mary kuliko hata, ana maana gani hapa? Mwingine akaja akasema Sarah ni mrembo sana tena sana tu, na hapo ana maisha kama yangu. Angekuwa 5 star life ni namba kali kabisa, apewe maua yake kaka Nasibu anajua bwana. Kwa sababu kwamba mguu wa kushoto umeliwa na mbu sana, anasema kwamba angevumilia tu miaka hiyo asingekuwa hivyo. Akaja akasema nimezoom, kuna shida pahala jamani. Kwa sababu kwamba kwani angevaa maskini jeans si angependeza tu. Huyo akaja akasema da, yani wewe. Sasa kwamba bakisha, kwamba ubakishi ndo umezingua sana. Huyo akaja akasema Sarah kavaa kiatu akimtoshi, anatakiwa apate raba. Huyo akaja akasema kwamba Sarah jamani, na hiyo sendo kaivaa kwa pozi. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wajina wangu angevaa hata suruali bwana. Akaja akasema katuangusha sana, kwa sababu kwamba hiyo pete ya Sarah sasa kama ya Dr. Manyaunyau. Huyo akaja akasema pia kwamba Sarah angekuwa anakula matunda. Huyo akaja akasema mbona mzuri sana tu jamani. Kwa sababu kwamba ni mzuri tu, walimwengu bwana hatuna jema. Huyo akaja akasema zoom miguu ya Sarah tujuane hapa. Kwa sababu kwamba unaweza sema ukae na jamaa kuna mchongo anausikilizia tu, baadaye mchongo ukawa mchongoma. Sarah we are not meant to be. Huyo akaja akasema kazuri ila kalijifanya katoto kamjini, sasa nalia kimya kimya, ila mpaka Monde ikaumia, alimpenda sana Sarah. Huyo akaja akasema kwamba hivi mko wengi sana, unamlingia mtu utadhani wewe ndio malaika anayepanga matokeo ya kila binadamu. Haya, dada yenu kafikiwa huko. Huyo akaja akasema kwamba anasemaje, wanamuita Sarah the heart breaker, kiboko ya Diamond aise, kwa sababu kwamba watu hawana muda wa kusubiri ujipate. Huyu akaja akasema oh, kitambo Ila Diamond Platnumz hongera sana kwa kukumbuka ulikotoka. Safi. Mwingine pia akaja akasema katikati ya mapaja nako mweusi, kabla hamjavaa hizi nguo fupi, jamani hebu jiangalieni kwanza, usafi pia wa ngozi zenu. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Wasafi imeshindwa kabisa kuedit hiyo picha ya dada wa watu, jamani awe soft. Huyu akaja akasema tuwasamee Wasafi kwa sababu kwamba wewe mbona sio soft. Huyu akaja akasema pia kwamba watamuaibishaje wakiedit. Anasema kwamba lengo hapo sio kuposti bali ni kumwaibisha demu aliyemkataa bosi wao. Huyu akaja akasema kesho ataitwa na mashamsham. Huyu akaja akasema pia kwamba Sarah alikuwaga ni mkali sana, basi tu, yani mademu sio wavumilivu, na mimi miaka 5 ijayo nitampandisha Sarah wangu jukwaani. Huyu akaja akasema kwamba Sarah anapiga mashuti miguuni, kwamba Sarah anapiga mashuti miguu yote. Huyu akaja akasema mapaja umeyaona kaka? Huyu akaja akasema nimeyaona yale, kwa sababu kwamba mimi kitaalam kabisa nawaita maninja watu sampuli hii. Na huyu akaja akasema ila Sarah alitunyoshea haswa huyu kaka yetu. By the way, yeye ndiyo alifanya Simba akaze. Huyu akaja akasema acha tu. Huyu akaja akasema kwamba mbona makalio yake yanafanana sana na chapati za 312 jelo. Huyu akaja akasema kwamba we jamani, mtoto wa kiume ujue wewe tayari ni au wewe tayari ni upinde nini. Huyu akaja akasema kwamba kuna Sarah alafu kuna Saradina. Huyu akaja akasema Sarah yupo vizuri, hajajikoboa mwili wake. Umekaza vizuri, sema anatuonyesha tu maisha yake ni changamoto kama yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba zoom miguu alafu rudi tena.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.